Naibu wa Rais William Ruto sasa anasema mfumo wake wa kuwezesha walalahoi maarufu bottom up upo katika Biblia na hata sita kunadi kwa Wakenya. Kadhalika, Ruto amekariri pingamizi yake katika hatua yoyote ya kubadilisha katiba, akitoa kauli za kuashiria kuwasuta Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kujitakia makuu kwa kuendeleza mjadala wa uwepo mchakato huo. Ripoti yetu wa masuala ya siasa Kennedy Muriithi na taarifa kamili.
Kwa siku ya pili, Naibu Rais William Ruto alinadi azma yake ya kutoa urais katika kipute cha mwaka 2022 Pwani, huku akisisitiza kuwa alikuwa na nafasi murwa ya kulilainisha taifa. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi alipohudhuria misa katika kanisa la Katoliki la St Patrick's, Ruto aliyeandamana na baadhi ya wanasiasa katika mrengo wake alisisitiza mfumo wake wa siasa wa bottom up ambao anadai unalenga kuwainua walalahoi, wakati huu akisema una baraka za Mungu.
Wakati mnasikia tukisema bottom up, hiyo bottom up ni kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Akitaja vifungu kadhaa vya Biblia, Ruto alisema kutimia kwa ndoto yake ya bottoms up baada ya uchaguzi wake kama rais kutatimiza maandiko, akidai serikali yake itatenga fedha za kuwasitiri Wakenya wa matabaka ya chini, haswa kuwawezesha kufanya biashara.
Tayari mjadala imebadilika Kenya. Saa hizi mazungumzo yote tena hayako katika BBI, hayako katika rege. Kila mtu sasa anaongea mambo ya uchumi ya mtu mdogo.
Walioandamana naye wakisema azma yake ya urais haitikisiki.
Hapa Kilifi kulikuwa ni wakati wa yule, lakini sasa ni wakati wako. Hii Kenya ilikuwa ni wakati wa yule, lakini hivi sasa ni wakati wa naibu wa rais. Kwa hivyo kila kitu na wakati wake.
Upepo wa siasa katika nchi hii unaenda ukibadilika. Tunaomba watu wa Mombasa, watu wa huku, msikie maombi, sababu Mungu amekuwa akiongea na watu katika nchi hii, na mahubiri yale yamenenwa hapa siku ya leo yanatuambia wazi na ukweli.
Mimi huwa naomba Mungu, na nikiomba Mungu nasema, Mungu tupatie rais wa tano wa hili taifa, lakini mimi huwa nataja jina, nasema Mungu muweke huyu William Samoei Ruto awe rais wa tano wa taifa la Kenya. Hiyo ndio maombi yangu.
Wakituona tunashughulika na mambo ya kanisa na mambo ya Mungu, kwa sababu hatuna Godfather, tuko na God the Father peke yake.
Kennedy Muriithi, NTV.